Angalia Yanga ambao Yanga hawatacheza pekee yao, watacheza na TP Mazembe. Kwa hiyo wanapoingia uwanjani lazima waende na tahadhari. Pengine TP Mazembe Hans wako hatari zaidi kwenye maeneo gani ambao Yanga wanatakiwa kuwa makini nao zaidi?
Maeneo ya pembeni. Maeneo ya pembeni TP Mazembe wana wachezaji wazuri sana. Nimemzungumzia Mujaya. I'm sure inafuata kwa amerejea baada ya hizi wiki mbili. Sikujua injury yake ilikuwa ni ya muda gani, lakini dakika 39 alitoka uwanjani na hakutoka kwa machela. Inawezekana ilikuwa ni knock. Kwa kama ni knock, inawezekana ndani ya wiki mbili akawa amerejea. Kama atakuwa fit enough, ni mchezaji wa kuchungwa zaidi, lakini pia lazima wamtazame bwana mdogo Kabwiti kwa sababu ni moja kati ya wachezaji wenye kasi, ni mzuri kwenye 1v1, anaweza kushoot from long range, lakini pia ni mzuri sana defensively, yani ana track back kumsaidia fullback wake. Lakini ni aina ya winga ambaye ni unpredictable, yani maeneo mengi sana ya uwanja anakuwepo. Tunasema sio wale mawinga ambao ni orthodox kama kina Tuisila Kisinda kwamba all the time utamkuta pembeni. No, ni winga ambaye anajua muda wa kuwa pembeni, ni winga ambaye anajua muda gani anatakiwa kuwa ndani zaidi. I think game ya kwanza uliona kilichomtokea Kibabage, lawama nyingi sana zilikuwa kwake. Kwa hiyo ita depend na mwalimu anaona nini. Lakini pia nilikuwa impressed zaidi na kiwango cha Cheick Fofana baada ya kuingia.
Aliingia sub na alifunga.
Alifunga. Na Cheick alikuja kuongeza kitu cha tofauti ambacho TP walikikosa. Tunazungumza uwezo wake wa kudominate hewani. Yani kwamba wewe Mujaya, I mean Kabwiti umepata nafasi kwenye channel, wewe ni Rajabu ume overlap, wewe ni Ngimbi umeenda pembeni. Make sure unamwaga maji kwenye box. Mimi na uwezo mkubwa sana wa kuruka na masenta baki wa Yanga wawili na nikaushinda mpira. Alifunga heda, lakini pia kuna heda moja nadhani iligonga mwamba kama unakumbuka vizuri. Yani zilikuwa zimefuatana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia aliwasumbua zaidi. Kwa hiyo itadipendi na mwalimu wa TP Mazembe anaona nini kwamba huyu ni mchezaji ambaye alicheza vizuri game ya kwanza, nimwanzishe kwenye hii game. Sijajua plani zake zitakuwa vipi, lakini ni mechi ambayo huwezi kusema kwamba itakuwa na mteremko kwa Yanga. Umemsikia mjumbe wa wao wenyewe wanaifeel kwamba ni mechi ngumu kwa sababu lazima uheshimu experience waliokuwa nayo TP Mazembe.
Alex Ngai,
Wape Yanga pia kwa dakika chache nani wa kumtazama zaidi kutoka kwa TP na aina ya TP mpira wao wanaocheza.
Sijajua Ndiaye kocha wa TP Mazembe ataingia vipi kwa sababu amekuwa anabadilisha vikosi. Na mechi iliyopita Mujaya aliumia. Amekuwa ni mchezaji wake muhimu kwa maana ya winga wa kulia. Sijajua kwa sababu zimepita wiki mbili kama atakuwa amerecover vizuri. Ni mchezaji ambaye natarajia atakuwepo na atakuwa ni threat zaidi kwa upande wa Yanga, kwa maana fullback wa kushoto atakayekuwa ameanza kama atacheza Kibabage ni mtu ambaye anatakiwa kumwangalia zaidi. Lakini pia tunamzungumzia mtu anaitwa Kabwiti.
Ndio.
Bwana mdogo, he can score goals, he can create from everywhere. Anaweza kufanya vitu vinatokea. Anatumia miguu yote miwili, lakini decision making yake ni hali ya juu sana. Nilitazama mechi na Omdurman, mechi ambayo walipoteza goli 2-1, ndio mchezaji ambaye aliwasumbua zaidi. Kwa hiyo hao wachezaji wawili wanatakiwa kuangalia vizuri zaidi. Lakini kwenye safu ya ushambuliaji sijajua kama Cheick Fofana atakuwa anaanza miaka 20, kwa sababu mechi mbili za kwanza dhidi ya MC Alger na Omdurman, mechi hizo zote mbili alianza, lakini mechi ya juzi tuliona anaingia dakika 39 baada ya Mujaya kupata injury, right? Kwa hiyo sijajua kesho ni nani atakuwa anaanza pale mbele, lakini wachezaji wawili ambao Yanga wanatakiwa kuangalia zaidi ni Oscar Kabuti na Mujaya, hao wote wakiwa wanatokea pembeni. I think ni watu ambao wanaweza kuwa na matatizo.